Kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Hoja ya Mezani. Kubwa zaidi tunachokitazama hii leo ni kuwasili kwa mabehewa ya treni za SGR ama treni ya SGR, na tutakuwa na Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania. Bila shaka yale maswali yote ambayo wamekuwa wakijiuliza ama umekuwa ukijiuliza kama mtazamaji, basi utapata kujibiwa hapa ama kusikia majibu sahihi ya kile ambacho umekuwa ukijiuliza. Mkurugenzi, karibu sana. Na ulikuwa unatolea ufafanuzi tulichokuwa tumeanza nacho kwamba kuongezwa kwa safari kuelekea kaskazini mwa Tanzania kupunguza adha ile, maana sasa hivi changamoto watu wengi wanasafiri kuelekea kaskazini.
Asante sana. Yes. Yeah, kama nilivyosema nianza kwa kuwashukuru Azam kwa kutupa hizi fursa. Lakini ni kweli kwamba wakati wa Christmas au mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza na wakati mwingine mpaka mwezi wa pili mwanzoni inakuwa ni high season kwetu, especially kwa kanda ya kaskazini, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaenda Christmas. Ya, sasa kwa sisi kama shirika la reli tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasafirisha abiria na tunawapeleka, lakini vile tunawarudisha. Kwa hiyo najua leo kutatolewa timetable. Sasa hivi tumeshaanza ku experience watu kunini yani kwa maana ya flow kubwa ya kwenda Moshi, Arusha.
Flow kubwa ya watu kwenda kaskazini.
Tulikuwa tunafunga mabehewa 8 mpaka sasa tumefikisha 16.
Ah.
Lakini leo tutaweka utaratibu mzuri sana kuwatangazia watu, kwa sababu wakati mwingine ina create kama panic.
Imeenda mara mbili zaidi.
Wanaambiwa si nauli si zimeanza kupanda. Na tutaweka utaratibu mzuri kwanza kuhakikishia kwamba shirika lao la reli kwa miaka karibu mitatu minne iliyopita, kila mwisho wa mwaka tunakuwa na mpangilio mzuri wa kupeleka watu na kuwarudisha. Lakini mwaka huu tuko kivingine kidogo, kwa sababu jue hivi karibuni kuna mabehewa mengine 22 yameingia. Kama ile train ya ile deluxe nyekundu, yenye rangi nyekundu, lakini yameingia mabehewa mengine. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na uwezo mzuri sana na wananchi wawe na amani kabisa kwamba tutaweza kuwapeleka na kuwarudisha na hakutakuwa na crisis kama ilivyokuwa miaka ilivyokuwa wanagombania nini kupata nafasi kwenye train ya.
Kwa miaka kadhaa safiri.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri, lakini leo nafikiri tutatoa utaratibu mzuri wa timetable. Tutaongeza safari kwa maana ya kwenda, najua watu wanaenda kwa wingi na wanataka warudi tena, lakini vile tutajipanga namna ya kurudisha Dar es Salaam.
Watarudi kwa wingi pia. Kwa sasa kwenye kuongeza safari huku kaskazini, kwa mfano umezungumza hapo awali mlikuwa mnafunga behewa 8, sasa hivi zimeenda mpaka 16, double, mara mbili imeenda.
Ndio. Ndio. Kwenye low season ndio. Yes. Na bado hazitoshi.
Huko kwingine mna compensate vipi safari za Kigoma, reli ya kati na mengine Tazara pengine?
Ni swala la logistic, kwa sababu train unaweza kukuta train inapotoka sasa inatoka Jumatatu, kesho yake tuko Kigoma. Jioni yake tunaondoka, kesho yake inayofuatia siku ya jioni tunakuwa tuko hapa. Unakuta tuna siku mbili za kusubiria kabla haijarudi tena Kigoma. Kwa hiyo siku tunapitiliza kwenda Arusha Moshi. Kesho yake inarudi, inakuja inafanyiwa service, siku inayofuatia inaondoka kwenda Kigoma. Unajua ni kama mashine ile.
Ndio maana ina siku.
Inaweza kwenda na kunini, action ndivyo inatakiwa. Treni hazijatengenezwa kwa kukaa. Zinatakiwa zitembee all the time, na ndivyo inatakiwa kufanya hivyo. Ni swala la logistics, namna ya kupangilia tu, kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunafanya tunaenda kaskazini, hatuathiri watu wanaoenda Kigoma, wanaenda Mwanza. Lakini kama nilivyosema, kwa kuongezeka, maana yake sasa uwezo wetu kwa watu wengi wanapendelea sana deluxe. Tumedouble sasa, tuna maana yake tuna mabehewa 44. Katika 44, manne ni kwa ajili ya restaurant. So kila train inayotoka lazima kunakuwa na restaurant mle ndani. Yes.
Shukrani sana mkurugenzi. Pengine sasa tujikite kwenye hiki ambacho hasa kimekuwa mjadala mkubwa hivi sasa.
Yes.
Ujio wa treni za SGR.
Mabehewa.
Mabehewa.
Ndio.
Imezua mjadala mkubwa hivi karibuni. Pengine kuliweka hili sawa. Mabehewa yaliyofika ni yepi?
Yeah, sasa labda nielezee kwa mtiririko, kwa sababu nikianzia katikati naweza usipate picha kamili. Tuna mikataba kama mitano. Lakini kwa maana ya ukienda kwa kampuni mitano, lakini ukienda kwa maana ya item au mabehewa au vichwa inafika mpaka 6. Wa kwanza tuna mkataba ambao tulifunga na kampuni ambao baadaye tukuja kuvunja mkataba nao, inaitwa Eurowagon. Inatokea Uturuki. Tukuja hapo katikati tukawa kidogo mambo hayajaenda vizuri, kwa mujibu wa mkataba tukawa tumeshamalizana nao, tukafunga na mkataba mwingine. Kuna kampuni inaitwa Lukemia ya Ujerumani huko huko, Haya mabehewa yanayotoka Ujerumani ndio unayosikia watu wanasema kwamba ni makuukuu au used. Mbona tutaifanyia refurbishment? Kwani mabehewa 30 na vichwa viwili. Na kulikuwa na sababu za msingi kwa nini tulifanya hiyo decision. Lakini kulikuwa na mkataba wa pili, mabehewa kutoka kampuni ya SRST South Korea, mabehewa 59 ambao ndio umeona ameanza kuingia 14. Yaani ni mabehewa mapya. 45 yataingia Mei mwaka kesho. Jumla anafanya 59. Kuna mkataba mingine miwili ambao tumefunga na kampuni inaitwa Hyundai Rotem. Hyundai Rotem ni ile inayotengeneza magari ya Hyundai, lakini wana section ya kutengeneza mabehewa.
Magari haya
Wale tuna mkataba nao miwili. Tuna mkataba wa electrical locomotive, electrical locomotive kuna vichwa vya umeme 17. Halafu tuna mkataba nao wa kutuletea, wa kututengenezea EMU. Sasa zilizochongoka zile. Mimi nafikiri watu wengi ndio wanavipenda zaidi.
Wanazisubiri.
Wanazisubiri haya.
Zile zitakuja. Kwa hiyo tuna mkataba nao miwili. Lakini tuna mkataba na kampuni ya CRRC ya kutoka China. Mabehewa 1430. Labda kampuni ya Hyundai Rotem nirudie kwamba zile EMU zilizochongoka ziko 10. Lakini kila moja na mabehewa 8. Kwa ujumla ni mabehewa au units 80. Ni nyingi sana. Zitatosha kabisa kuwahudumia wananchi tutapoanza.
10 kila moja ina 8.
Kila moja na 8. Kwa hiyo jumla ni 80. Kwa China CRRC ni mabehewa ya mizigo 1430. Mule ndani kuna mabehewa aina mbalimbali. Kuna ya kuchukulia mafuta, magari. Hatutaendesha tena magari kwamba unaendesha magari mpaka Kongwa. Tutaweka kwenye mabehewa yataenda pengine mpaka labda sasa mpaka Isaka au mpaka Kigoma, then yatatoka pale watu wanaweza kuendesha. Kuna mabehewa mengine ya covered wagon kwa ajili ya general cargo. Kuna mabehewa mengine labda ni kwa specific kwa ajili ya kuchukulia, kwa mfano Bakhresa. Bakhresa na product unga wa ngano unahitaji mabehewa rasmi kwa ajili ya kuchukulia. Kwa hiyo tuna yani mabehewa kutokana na kibiashara sasa. Tumeyagawanya kibiashara. Kuna mabehewa mengine ya kuchukulia nyama, refrigerator, kuna mengine ya kuchukulia mifugo. Kwa hiyo yako mbalimbali. Lakini tuna kampuni nyingine CRC kama CSSRST wanatutengenezea mashine na mitambo ya kutengenezea njia. Na yenyewe unaweza kuona inaweza kuonekana kama mabehewa lakini ni mitambo kwa ajili ya kutengenezea njia. Kwa hiyo ndio mikataba. Kwa hiyo watu wanaweza kuta wanachanganya hivyo vitu. Yes.
Sasa pengine kwa namna ambavyo umetaja na umeorodhesha namna mlivyoagiza mabehewa yote hayo na mikataba ambayo mmeingia,
Kwa nini?
Yes.
ni toto ndo hii inakuja kwenye hii bilioni 2 ama iko tofauti tofauti? Bilioni 2
No, yako ni pesa nyingi sana, zaidi ya trilioni 1 na 1.1 trillion.
Ambayo mmemalizana nayo,
Yaani haya mavitu yote tunayoyazungumza haya. Yes, yes.
ambayo mmemalizana nao
Kumaliza una maana ya kulipa?
kwa maana ya kwamba kulipa yeye.
Yeah, tumesha katika mkataba huo tunafungua kuna kitu kinaitwa LC kwa sababu tulipi pesa zote in front. Mnaingia mkataba, kwa hiyo mnasema kwamba napoanza kutengeneza labda kuna advance payment mnalipa 15%, baada hivyo hivyo hatulipagi pesa zote kwa mkupuo. Kuna utaratibu wa kimalipo. Lakini tumesha sign mkataba, tuna commitment na serikali fedha ilishatoa.
Kwa sababu mjadala mkubwa ulikuwa ni kwenye namna ambavyo mmeyanunua na gharama hasa, japo nimekuwa nimeona ukitoa ufafanuzi, pengine uliweke sawa hilo.
Ni gharama. Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Okay, sasa gharama kwa sababu nimeona kuna mtu mmoja ni rafiki yangu aliniforwardia anasema mbona inaonekana gharama ziko hivi. Kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba katika serikali kuna utaratibu wa kununua vitu. Tunapotaka kwa mfano tunatafuta mabehewa, tunataka kwenda kununua mabehewa. Kitu cha kwanza mainjinia wetu ndio wa ndani. Na wanashirikiana sana na watu wa business development. Wana develop kitu kinaitwa employment requirement. Yaani employment requirement ni kitu ambacho kina tunataka mabehewa ya aina gani. Na kwa document kubwa kidogo. Ile ndio unaoitoa kwa makampuni au supplier, inaweza kuwa online au kwa hard copy, kwa ajili ya wao sasa kuleta proposal ya kwamba wanataka watatusupply kwa bei ipi, Na uwezo wao wanaonyesha. Wakisha tuletea zile, tunafanya kitu kinaitwa evaluation. Sasa unaweza kukuta wanaleta watu 20 au 30. Kwa tunafanya evaluation, wakati mwingine kuwa na two steps za evaluation. Ya kwanza unaweza kukuta tunachuja, tunapata watu watano, tuwarudishia tena, wanatuletea. Au inaweza kuwa ni moja tu, wanatuletea, wana timu zitafanya zinatoka sehemu mbalimbali, sio tu TRC, katika taasisi mbalimbali. Kwa wanasema huyu kwa bei hii na kwa mlinganisho huu, huyu ndio tunafikiri tunaenda naye. Inaenda kwenye tender board, inapita. Na kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, tunapoenda kwenye market sio kwamba tunakuwa hatujui price. Tunakuwa na tunajua, kwa sababu ujue bahati nzuri shirika la reli sio kwamba ni shirika ambalo tulikuwa hatufanyi kazi, unajua. Tumekuwa tukinunua mabehewa. Kwa sio kwamba tunakuwa hatujui. Lakini tunapokuwa tunashindanisha taasisi labda 10, tunapata value for money, tunapata price ambayo inaweza. Na kwa wakati mwingine unaweza kukuta price zote ziko juu na nje ya budget, tuna cancel tender. Au vile vile kuwa na price ndogo sana haina maana kwamba tunakupa. Kwa mfano kiatu chako kile unaweza kufikiria kiatu chako unaweza kununua labda shilingi elfu labda 100,000 tuseme. Lakini mtu anakuambia kiatu naweza kukupa kwa shilingi 10,000. Tutaanza kujiuliza 10,000, lakini ninavyojua ingekuwa hata 80,000 ningekuelewa. 10,000 kutoka 100,000. Kwa hiyo unaweza kununua, lakini kama ni shati utakapolifua mara ya kwanza utajua kwamba ni shati aina gani. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tunapofanya evaluation ile tuna kitu kinaitwa lowest evaluated bidder. Sio kwamba mtu wa chini, sio mtu wa juu. Kwa hiyo unaweza kuwa juu tusikupe, unaweza kuwa chini tusikupe.
Lakini mnaenda kwa kuevaluate, kwamba tunachokipata ni sahihi.
Tuna evaluate. Kuna swala la quality, kuna swala la ubora. Sasa watu unajua walipokuwa nazungumza hapo, source hujui. Mtu angekuwa ananiambia kwa mfano ana mabehewa, sijui kama kuna mabehewa anatembea anauliza. Kuna makampuni ambayo yako very known. Kwa mfano tunapozungumzia CAF ya Spain au ya Dutch, ya kutoka Holland. Haya ni makampuni ambayo yanajulikana. Bombardier, Alstom au kuna kampuni ya Siena Russia. Haya ni makampuni makubwa yanajulikana. Kwa hiyo hiyo inakuwa kidogo ni very subjective. Kwa mtu anaposema price ni ndogo kulinganisha na nini? Source yako ni ipi? Lakini ninavyojua ni kwamba price ambazo tumenunua katika mabehewa ni very reasonable. Very, very reasonable.
Naam. Asante sana kwa ufafanuzi huo, mkurugenzi. Uligusia hapo kuwa mmeingia mikataba takriban mitano na makampuni tofauti. Sababu ni ipi ya kuwa na mikataba na makampuni tofauti pengine na si kampuni moja?
Okay. Kwa sababu unajua huwezi kukuta kampuni moja inazalisha kila kitu. Kwa mfano kama EMU zile tunazo za mchongoko za vichwa kote kote zile. Sio kila kampuni inaweza kukuta. Kwa mfano SSRST hawazalishi hizo aina za train. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba inabidi tuende kwenye train, kwenye kampuni tofauti ambayo inazalisha zile. Au unaweza kukuta kuna baadhi ya vifaa, kwa mfano vifaa vya matengenezo. Sio kila kampuni inazalisha aina za hiyo vifaa. Kwa hiyo una kitu ambacho watu tunakuaga makini sana inapokuja kwa mfano vichwa vya train. Kwa train yetu ya zamani sasa hivi vichwa vingi vinatoka kwa GE engine, General Electric. Kwa nini tunahitaji kuwa na teknolojia moja? Kwa sababu ya matengenezo inakuwa rahisi, lakini vivyo unakuwa na economy of scale kwa ajili ya kununua spare. Tuna teknolojia nyingine ya Progress Railway ambayo inatokea ni ya GE na Progress zote zinatokea America. Kwa hiyo tunajitahidi sana kupunguza tusiwe na supplier wengi, lakini kutegemea na kwamba na aina inatubidi tufanye hivyo. Kwa hiyo tunakuwa na makampuni mbalimbali kutokana na aina ya product tunazonunua.
Katika maelezo yako uligusia kuwa kuna treni ambazo zilizofika, baadhi ya mabehewa yalikuwa yametumika Na mengine ni mapya.
yes. Ndiyo.
Matumizi yake ama tofauti ya matumizi yake ni yapi?
Okay. Sasa yaliyofika ni mapya au makukuu yatakuja. Lakini kwa maana ya kwamba kwa motive ya kununua used ilikuwa ni kwa sababu unajua reli yetu tunayojenga yasingetokea yaliyotokea katikati, hizi mambo ya ugonjwa si nini. Tulitakiwa tumalize 19-20. Na nitakiwa wakati tunamaliza lazima tuwe na treni ambayo tutapitisha, kwa sababu unapojua mkandarasi anapomaliza ujenzi kuna kitu kinaitwa
majaribio.
Kuna majaribio, lakini kuna muda wa angalizo, liability period. Ule ni muda ambao mnaangalia ubora wa ile reli yenu iliyojengwa.
Unapima.
Sasa huwezi ukapima kwa macho, lazima upitishe train.
Of course unaweza ukasema kwamba mkandarasi hajapitisha, mkandarasi anaweza kupitisha mara moja, mara mbili, naambia nishapitisha, naondoa treni yangu. Lakini inapokuwa yenu mnakuwa na ile opportunity ya kupitisha mara 100, mara 1000. Ili ndio inaweza ikawapa reliability ya kusema kwamba ujenzi huu, madaraja yetu, structure zote ziko vizuri.
Inakuwa
Treni ni nzito sana. Kwa hiyo ni lazima tutakiwa tuwe na treni ya kupitisha, kwamba tusingeweza kuafford kama taifa kwamba ujenzi unaisha lakini tusiwe na treni. Na ujue kwa mfano hizi treni mpya ambazo zinatoka kiwandani ambazo zinaweza kuingia sasa hivi. Moja ni zaidi ya miaka 2. Na baada ya miaka 2 ndio tumepokea 14. Zingine zinaenda mpaka karibu miaka 3. Kuna zingine zaidi ya miaka miezi 36.
Katika utengenezaji wake.
Kwa hiyo there's no way tungeweza kuzipokea ndani ya muda wakati tumesha, kama tusingetokea lilotokea hapo tungeweza kumaliza ujenzi mapema zaidi. Kwa hiyo sasa tulikuwa na three option kama taifa. Ya kwanza ni kununua off shelf ready made, so ni standard. Kwa unaweza ukaenda huko kwenye market mkatangaza mkapata. Sasa tulitangaza tukupata. Option ya pili ni kulease.
Kodisha.
Kulease, kukodisha. Lakini kukodisha gharama zake is almost as good as kama na kununua, kwa almost 70% ya kununua used. Used, unaposema used, sasa sisi watu wana tunafanya refurbishment. Unajua refurbishment sisi kwa TRC sio kitu kipya. Morogoro tunafanya refurbishment ya vichwa. Vile vichwa unavyoviona vinavuta vile ilikuwa ni magofu, lakini tulifanyia refurbishment vinafanya kazi. Vinakuwa as good as almost 80% as new. Kwa hiyo tunafanyia refurbishment. Kwa option ya pili ilikuwa ni kulease, lakini kulease gharama zake na kulease vis-a-vis kununua is as good as nini.
Kukodi yani.
Na una lease unaweza kutumia hata kwa mwaka mmoja, miaka 2 unataka umrudishie.
Zinafanana.
Sasa it doesn't make sense na sio value for money, unalipa 70% alafu unamrudishia. Kwa the option ya tatu ilikuwa ni kununua used, ambayo sheria zinaturuhusu. Kuna lazima utengeneze hoja serikalini, ikishapitishwa mnaenda mnanunua. Kwa hiyo option ya mwisho ndio ilikuwa option ambayo tulichukua kama serikali au kama TRC kwa niaba ya serikali kununua. Sasa hizi
Kwa hizo used ni kwa ajili ya majaribio,
sio tu tutaanza nao, lakini hata nini kwa operation.
Kutumika.
kutumika kwa operation.
So yes, zitatumika almost, itakuwa na lifeline ya 20 years.
Kwa sababu hapo na penyewe kuna mjadala kwamba used used, lakini umeutolea ufafanuzi kwamba hizo ni kwa ajili ya kupima.
Yes. Yes, tulikuwa tuanze nazo kwa nini? Lakini sasa kitu kimoja ambacho kilichotokea, tulitegemea tungeweza kuzipata kwanza for the first itakuwa zingie mwaka jana April. Hazikuweza kuingia. Tuka yule nani supply tukampelekea mpaka August, hakuweza. Tukaenda mpaka Disemba, hakuweza.
Miezi 4 mbele mkaongeza 4 mpaka 8.
Tukampeleka mwaka huu, hakuweza. Tulifika sehemu tukavunja naye mkataba. Kwa sababu ubabaishaji ulikuwa ni mwingi na kulikuwa na vitu ambavyo kwa kimkataba alikuwa hajafuata. Kwa hiyo tukashampa mtu mwingine kutoka Ujerumani kwa anamalizia sasa hivi. Kwa around 70% kumalizia. Kwa kisha maliziwa zitakuja. Sasa kilichotokea ni kwamba zile zitakiwa zianze kabla hizi mpya. Sasa nasema mbona sasa mheshimiwa alizungumza, mheshimiwa rais alizungumza tutaanza na nini?
Tanzania
Halafu mbona tunaona zinakuja mpya? No, hakuna contradiction. Kilichotokea ni kwamba tulizotegemea zingeingia mapema na hayo yaliyotokea tukavunja mpaka mkataba, tukampe tutafute mtu mwingine, ndio kimefanya zikachelewa.
zimechelewa.
Lakini basically plan yetu, yes, una plani na matokeo ni tofauti. Una plani lakini plan yetu kwamba hizi ndio zianze kuingia. Nafikiri ndio confusion inayotokea kwamba kwa nini ni mpya zimeanza kuingia wakati hata Mheshimiwa Rais alisema zitaanza kukua.
Inatokea hapo. Alisema zitaanza kunaniliwa.
Yes.
Haya, na shida ndio ilikuwa hapo, lakini umezungumza kwamba mipango sio matumizi. Haya. Okay, pengine tuanze na hili.
Yes.
Hizi zilizofika hizi 14 ni SGR.
Yeah. Ni SGR.
Sio? Yes, sasa swali linakuja.
Yes.
Pengine inaweza kuwa issue ya rangi, lakini tutalitolea ufafanuzi. Watu wame, na nimeona baadhi ya clip kwamba sasa mbona ni SGR lakini tunaziona kwenye reli ya MGR, japo linaweza kuwa swala la rangi, pengine utolee ufafanuzi, maana na nyinyi mna trademark yenu.
Yes. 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 Sasa tuna corporate color. Unajua kwa dada, hiyo ndio TRC imekaa kwa muda mrefu haina corporate color. Ndio maana unakuta huko nyuma huko tuna mabehewa mekundu, kuna mengine hata color yenyewe haijulikani color gani.
Haijulikani.
Sasa nafikiri ina confuse, lakini tuna corporate color yetu, na ukiangalia logo yetu na mabehewa yetu yanafanana na color. Kwa hiyo obvious vitu vyote vinavyokuja sasa hivi actually kuanzia nilipoingia mwaka 2016 kwa sababu ndio niliteuliwa huko. Na mimi nilikuwa natoka benki. Ni lazima tutengeneze brand ya kwetu. Yaani mtu akiona anajua ni TRC.
Ya rangi.
Kwa hiyo nafikiri ndio inao confuse. Lakini sisi ujue ni shirika ambalo tunaendesha. Yani tuko on operation. Sio tu tunajenga. Intention ya watu kubwa sana juu inayo capture imagination za watu ni SGR. Lakini wasisahau kwamba sisi tunaendesha na tuna save zaidi ya almost watu milioni zaidi ya milioni maybe milioni 3 au milioni 4 kwa mwaka, kwa maana ya watu wa mjini na watu wa kwenda mikoani.
Kuna MGR pia. Flow ya wanaotumia.
Zaidi ya milioni 4, milioni 5 tuna save watu. Kwa hiyo tuko pale. Kwa hiyo mabehewa yetu yote yanayoingia sasa hivi, tuliona pengine kupaint hata ya mekundu, pengine tutakuja kutaka kuya paint, lazima yawe kwenye corporate color.
Kwa kilichotokea ile watu wameona mabehewa ya SGR kwenye MGR,
Kutengeneza brand. Sasa wanaona yanayopita SGR, wanaona sasa wanaangalia kwa rangi. Lakini kitu kimoja nikwambie, SGR tofauti na meter gauge ambao tunasema reli ya zamani, upana wake ni mita 1.435, almost mita 1.5 karibia. Hii meter gauge upana wake ni mita 1. Kwa behewa la meter gauge haliwezi kupita kwenye standard gauge, itakuwa katikati ya yale mataaluma.
Standard gauge.
Na behewa la standard gauge haliwezi kupita kwenye meter gauge, litakuwa nje ya yale nini ile reli. Kwa hiyo haiwezi kuingiliana. Lakini behewa la meter gauge unaweza kuadjust kidogo likapita kwenye cap gauge, ile treni ya Tazara.
Treni Tazara.
Ukiadjust kidogo inaweza ikafiti ikapita. Lakini kwenye standard gauge haiwezi kuingiliana. Standard gauge na meter gauge.
Hapo awali tuligusia mabehewa yaliyowasili na kulikuwa na aina nyingi za mabehewa, nakumbuka tulizungumzia hapa awali kuna CCB, CLB, PTB, HLB Na nyingine mengi.
Oh, kumbe unayo hapa ni okay. Uko, yes.
Na haya yaliyowasili ni ya aina gani, na pengine haya mengine ambayo tayari tulikushaainisha yatawasili ama tutarajie kuwasili katika kipindi gani?
Ya, mabehewa ukiangalia kwa mfano haya mabehewa yaliyowasili sasa hivi kuna kitu kimoja yameandikwa, nafikiri ndio tofauti kubwa ya mabehewa ukitaka yameandikwa EC, ECB.
ECE, ECB.
Hii ni economic class bogie. Hizi ni economy class au wanaweza kusema third class, ingawa hatupendi sana kutumia third class. Hatuna watu third class, tuna economy class, tuna business class. Kwa haya ni business class. Sasa unasema ni mabehewa ya aina gani? Swali lako la msingi. Yeah, kwa ni business yatakao kuja yatakuja kwa mwaka kesho sasa. Tutakuwa na business class.
Haya sasa ya economy.
Haya ni economy. 14. Katika 44 itakao kuja tutakuwa na hoteli mbili, hotel restaurant. Kwa sababu ni takwa la kisheria. Lakini ujue vile vile sasa kunizungumza ili watu kuwa na interpretation, kila mmoja anachukua anavyotaka. Lakini tunapozungumzia kwa mfano safari ni bei inachukua masaa 7, 8, pengine mpaka 10 au 8 niseme maximum, inakuwa much more comfortable kutumia coaches, kwa sababu kwenye coaches unaweza kukuta mtu anaweza kalala mle ndani, kuna vitanda, kuna viti ambavyo much more comfortable. Hiyo safari. Sasa kusema distance inawezekana ikawa kidogo ni relative, kwa sababu ukiwa na train inaenda kilomita 400 kwa saa, distance ya kilomita 1000 ni masaa 2. Lakini ukiwa na train inaenda kilomita 120 au 160 kwa saa, kilomita 1000 inaweza ikawa ni masaa 3, sita, I mean, masaa 6, 7. Unaona? Kwa distance ni relative, lakini tuseme labda tutumie neno muda. Unapotembea kwa muda mrefu inakuwa much more comfortable kutumia coaches. Na hiyo ni kitu cha kawaida hata watu ambao wanaenda Ulaya. Lakini cha pili, Ulaya au nchi zingine za Amerika au Asia. Lakini kitu cha pili, unapotaka kuchukua watu wengi, hizi EMU hizo za kuchongoka zile, maximum zikaenda mpaka watu 650. Labda kama nakutembea mnaweza mkafojifoji kidogo kaenda mpaka dada 700. Lakini let's say kwamba tunataka tuchukue watu 2000 kutoka Dar es Salaam wanaenda Kigoma au kwenda Mwanza. Coaches zinaweza kafiti. Kwa sababu coaches inatupa flexibility ya kuongeza zaidi. Zile kama ni 8 huwezi kusema unachomeka zifike 10. Kama ishatengenezwa 8 kwa ajili ya hizo pooling na nini zinakuwa ziko limited. Na jambo lingine ni kwamba katika zile 8 ikiharibika moja pale katika unit ile, unasimamisha train nzima.
EMU sasa.
EMU. Lakini kwa maana ya coaches ikiharibika moja tuna pull moja, tunaunganisha, tunaendelea na safari.
Unachomoa.
Kwa hiyo kwa maana ya flexibility ya kibiashara ni lazima tuwe na hiyo combination. Najua watu wange prefer tu na zile za kuchongoka zote tu.
Ziwepo zote. EMU. Na ndo ambazo watu zinawachanganya wakiposti wanalinganisha kwa sasa SGR wanaweka EMU na
Haiwezekani. Lakini ni nzuri sana. Ni nzuri sana sana. Yaani zitakapokuja tuonyeshe hata mpaka ndani, it's very luxury. Lakini also very expensive. Yes.
Na hizi nyingine mkurugenzi, lini ambavyo tutarajia sasa pengine zote zitakamilika kuwasili?
Yeah, unajua nafikiri hata Mheshimiwa Rais alizungumzia sana hili kwamba treni nyingi nini zile mpya tutaanza kupokea, lakini zitaendelea mpaka 2025 kwa sababu Ujue kwamba tunapo huko kiwandani sio tunakuwa sisi hivi. Ukiacha kwamba compressed ile tunaanza kwenye concept, tunakuja kwenye kudesign drawings, wanaanza kutengeneza. Na ujue kwamba treni sio kwamba ukiona kwa mfano behewa lile kwa sio kwamba inatengeneza kiwanda kimoja. Unaweza kukuta hizo viti vinatoka sehemu nyingine, kuna vingine vinatoka sehemu nyingine au nchi nyingine kabisa, wanaunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo kuna swala la muda, lakini vile sio sisi tu. Kwa mfano kama kiwanda, kwa mfano Hyundai, unakuta pale kuna watu Turkish wako pale, unaweza kukuta kuna Uingereza, kuna Wafaransa na hiyo unaenda kuagiza pale pale mabehewa. Kwa hiyo inachukua ni muda mrefu. Kwa hiyo batch ya kwanza kwa mfano nilivyosema sasa hivi tumepokea mwezi huu wa 11, mwezi wa 5 mwaka kesho tutapokea mabehewa hizi kochi cha 59.
Hizo 14
Lakini hata train hizi set EMU 2 tutazipata Juni. Inshallah.
Juni mwakani.
Yes, Juni mwakani. Kwa sio mbali sana. Nazungumzia miezi inayokuja kama 6 hivi.
Kama sita.
Kwa za kuchongoka zile utaziona zinaanza kuingia. Vile vile hata vile vichwa vya nini 17 havitakuja vyote. Tutapata nafikiri vichwa viwili. Then baada hapo kuna spread sasa mpaka 25 tutakuwa tunapokea 2, 3, nini mpaka itakapoisha. Na hata zile train set na zenyewe hivyo hivyo sana mpaka 25, lakini tutakuwa tunapokea baada ya miezi kadhaa. Na mabehewa ya mizigo yale nafikiri yataanza kuingia mwezi wa 9 mwaka kesho, mabehewa ya mzigo. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo tutakuwa tunapokea in phases, hatutazipokea kwa mkupuo zote.
Umezungumza vyema hapo na pengine kwenye kile ambacho kama kiuliza Hilda, pengine ungetuambia pengine ni lini hasa sasa usafiri wa SGR
Yeah. Lini hasa?
SGR.
utaanza? Maana Hilda amegusia kidogo.
Okay, ni lini hasa? Okay. Unajua kuna vitu vingi tunafanya sasa hivi. Ujenzi wa reli kwa mfano kipande cha kwanza almost tumeshamaliza. Kuna sehemu chache sana.
Kutoka Dar es Salaam Morogoro.
Kuna pale Vingunguti tunajenga overpass. Nafikiri kama unapita maeneo na kuna vurugu vurugu kidogo. Banana pale tunajenga overpass.
Ukonga.
Kwenda Kinyerezi. Alafu Nyerere tunajenga overpass. Hizo njia lazima ipite kwa sababu watu wanapita juu ya treni, hawana namna ya kupita. Kwa maana nyingine hatuwezi kuanza unless vipimo nini vile vivuko vimeshaisha. Tuna fencing. Fencing bahati nzuri almost tuko 90%. Tuna fence moja ambayo ni special kidogo. Maeneo ya nafikiri Ngerengere kama unaelekea unaingia Morogoro, kuna sehemu unapita tembo. Sasa yale yanahitaji special nini fencing. Inaitwa elephant fencing. Na yenyewe nafikiri tutaanza mwezi wa most likely tunaweza kuanza mwezi wa 12 mwishoni au mwezi wa kwanza.
Hii inakuwaje hii special fencing?
Inakuwa ni fencing special kwa ajili ya kuzuia tembo
Tembo.
Tembo.
wasipite juu. Inakuwa ni electrified, ina mshock, lakini vile vile tumeweka direction ya kuweza kupita. Bahati nzuri tembo ana akili. Akipita ya kwanza akiwa shocked anaanza kutafuta njia. Kwa hiyo kuna tunatengenezea njia ya kupita. Ni sehemu ambayo wanapitaga kila, wanaweza kupotea mwaka mmoja lakini baada ya mwaka wa pili lazima wapite.
Wanarudi.
Na tembo ni hatari. Unajua mwaka jana nafikiri mbona train iligonga nini na tembo akafa. Lakini kwa treni zetu za mwendo hizi mkali hizi ni hatari. Ikigonga maana yake unaweza kupoteza maisha ya watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviangalia kwamba uwezo ukasema kwamba anze operation kabla ya nini hizo. Tuna sehemu nyingine kama ukishapita kidogo huko katikati na Mpwapwa na kwenyewe wanapita tembo. Na kuna wanyama wengine, lakini bahati nzuri tumeshirikiana watu wa TANAPA wametuonyesha kwamba ni maeneo ambayo wanapita wanyama, na bahati nzuri maeneo wanapita wanyama hawabadilikagi, wanapita pale pale.
Wanarudi njia ile ile.
Yes. Kwa hiyo tuna special fencing. Sasa kwa loti ya pili hatuna shida. Sasa tumefocus zaidi kuhakikisha kwamba hii kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro, kwa sababu tumejipanga kama mambo yote haya tutayafanya na yakamalizika ndani ya mpaka mwezi Februari.
Dar es Salaam Morogoro.
Tumejipanga kuanza. Bahati nzuri mabehewa wameshaanza kuingia. Jambo ambalo ni la msingi kabisa, in any circumstance mwaka kesho lazima tutaanza.
Mwaka kesho.
Yes.
Mkurugenzi,
Sema inaweza kuwa mwezi wa pili na kuendelea manake kwa mujibu wa
Kuna vitu ambavyo lazima tuvikamilishe kwa sababu kuna vitu vingine vya implication ya safety. Kuna vitu vingine vina implication ya regulator, hata regulator mwenyewe hawezi kutoa hicho nini. So regulator lazima atupe kibali na lazima ajiridhishe.
kibali.
Na kuna kuwa responsible kwamba unaweza ukatoa lakini likitokea la kutokea mnaanza kutafutana. Yes.
nawajibika.
Yes.
Kulikuwa na taarifa za hofu ama wasiwasi wa nauli kupanda kwa asilimia 15. Ni kweli na nini ambacho kinaendelea?
Yeah, najua dada proposal ile ambayo tulipeleka kwa maana ya treni ya zamani kwamba tulipeleka proposal ya kwamba tupandishe nauli kwa asilimia 15. Sasa unajua sisi ni waendeshaji. Tunaangalia hali halisi Kama shirika hili kuna gharama zake, kuna watu wanataka kulipa mishahara, kuna mafuta sio tunachimba visima au tunapewa bure. Kuna gharama za uendeshaji. Ukiangalia kwa mfano nauli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ni 27,000. Mabasi naambiwa mpaka sasa hivi ni 80,000. Kwa hiyo tukafikiria kwamba ukichukua 15% kwenye 27,000, unazungumzia pengine inaweza ikawa kwenye shilingi 30,000 na 32,000, 30,000. Is very reasonable. Lakini ujue kuna utaratibu, si we can only propose. Tuna regulator, tuna serikali kwa maana ya wizara. Nafikiri ni discussion ambayo inaendelea ndani.
Nimeona mmeitisha wadau eh?
Na wadau waliitishwa, nafikiri walienda sehemu mbalimbali, walienda Dar es Salaam walizungumza, wakaenda si Arusha, wakaenda Mwanza, wakaitisha. Sasa hiyo sio la kwetu, lakini sije nikawa msemaji wa LATRA tena.
LATRA nimeona,
LATRA mkiwapata watawaelezea vizuri zaidi, lakini sisi tulitoa proposal.
Mapendekezo mmeyawasilisha.
Lakini kuna kingine kuna clip ilikuwa inaendelea sasa hivi, zile nauli ya SGR. Na yenyewe ni proposal. Sasa LATRA na utaratibu wao wa kufanya. Proposal ni proposal. Unaweza ukasema mimi nataka nauli shilingi 1, lakini ukija kwenye discussion unasema unajua kutokana na maisha ya watu nini tunataka 50 nini iwe senti 50. Kwa hiyo wananchi wawe na subira tu, kuna wakati watatoa maoni yao, lakini tutaangalia na hali halisi yao. Lakini nilichotaka kusema ni nini? Ni kwamba kama shirika reli pesa au economics za reli ziko kwenye mzigo, sio kwenye abiria.
Abiria.
Ndio maana mtu anashangaa kwamba kwa nini basi inatoza si 60 mpaka 80, 80,000, sisi ndio 27. Abiria zaidi ni service, na kwenye nchi zingine za utaratibu tofauti kabisa. Unapokuta treni zote za abiria zinakuwa zimechukuliwa na wizara, zinakuwa chini ya wizara, zinaongozwa na TRC, lakini zinakuwa chini ya wizara, na serikali ina subsidize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo service inakuwepo all the time. Huwezi ukasema kwamba utoze kibiashara, watu wataweza nini? Hawataweza ku afford.
Hawataweza
Kwa hata sasa hivi hata nauli wananchi wanakuwa ninasema itakuwaje, naamini kwamba at the end of the day itakuwa ni nauli ambayo ni very affordable kwa wananchi.
Lakini hii ambayo nanili ambayo na wengi kwa mjadala, kwa sababu kwa mfano ukipiga hesabu kwa mfano kwa basi sasa hivi kutoka Dar es Salaam to Morogoro kama 10,000 hivi. Sasa wengi mjadala ukawa kama 10,000 itoke 8,000 mpaka 10,000.
10,000. Ndio.
Sasa wengi wasiwasi ukawa pengine nadhani ya TRC ni kama hiyo pendekezo.
Iliyopendekezwa.
Hiyo mliopendekezwa nyinyi ni kama 20,000 na kitu.
Sio ya mwisho.
Yes, hiyo mlipendekeza nyinyi ni kama 20,000 na kitu, 24. Mara mbili, inaenda mara mbili, inaenda mara mbili zaidi ya 10,000.
Sikumbuki vizuri kama nilikuwa na
Hilo mlipendekeza ni ninyi kwamba kutokana na uendeshaji.
Lakini nataka kuuliza kwa mfano basi ukitoka hapo kwenda Morogoro unatumia muda gani?
Kama saa 3 mpaka 4.
Mpaka 4. Sisi ni dakika 90.
Dakika 90.
Yaani Simba na Yanga zikianza kunini kucheza, zakati namaliza kwa Morogoro.
Refa akipiga kipiga kile cha kwanza pap, akija akipiga cha kumaliza.
Yes. Sijui atakuwa amefungwa nani, lakini huko Morogoro. Yes. Kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma unatumia masaa mangapi?
Masaa saizi 7 mpaka 8.
Mpaka 8. Max tushasema ni masaa 3. Lakini tumefanya simulation ndani ya taasisi. Tunaweza tukaenda kwa mfano tulikuwa na train ambayo ni express. Tunaweza tukaenda mpaka masaa 2 na dakika 40.
Saa 2 na dakika 40 huko Dodoma.
Yes. Maana yake ni nini? Maana yake nataka niweke kwenye perspective nzuri. Mtu anayesafiri na ndege, sheria zinataka ufike masaa 2 kabla ya nini?
Kabla ya kwa ajili ya kucheck in, kabla ya
Check in na kusubiria. Then una saa 1 na robo, inategemea ndege utakao safiri nayo. Saa 1 na robo safari. Kwa hiyo ni masaa 3 na robo. Sisi hao masaa tulishafika na tunarudi.
Ushafika Dodoma na
Tunakimbizia labda Mpwapwa hivi. Tunatafuta Mpwapwa. Tulishafika Dodoma, tumeshusha watu na tunarudi.
Na huku utaratibu wa
Nataka kuweka perspective tu.
Ya, kwamba
Sisemi kwamba kwenye ndege uko willing watu kulipa 350,000 mpaka 600,000 wakati mwingine kwenda na kurudi. Lakini nafikiri kwa proposal wamepropose kama 50,000 kama sikosea au 60,000. Sijaziangalia kwenda Dodoma.
Dodoma.
Si 64,000. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ni proposal, LATRA wamenini wataita kuna utaratibu. Tutazungumza, wananchi wasiwe na panic. Tutazungumza, sisi ni taifa letu hili. Tutakubaliana tu. Hamna mtu yote. Sio pesa kama Kadogosa anaenda kuweka kwenye benki yake, ni pesa zetu wote hapa. Tutakubaliana. Na kama nilivyorudia tena kwamba economics za leo kwenye mzigo. Kwa mimi focus kubwa ukiniambia kwa kweli iko kwenye mzigo. Tutasaini hivi karibuni. By the way tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa sana. Unajua wakati anaingia alikuta tuna vipande viwili tu vya ujenzi. Sasa hivi tuna vipande vyote vitano vinajengwa. Ndani ya miaka miwili hiyo. Ni like a miracle. Na hivi karibuni tunaenda karibuni nasema wakati wote Tulishapata mkandarasi, unaweza kusaini mkataba kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa hiyo vipande vyote sita vitakuwa vinajengwa. Na mimi kazi yangu kubwa sasa, kwa sababu tunategemea kwamba ujenzi utakapoanza vipande vyote, ile reli ya kati maana yake imekwisha hiyo. Kama tutajenga zitakuwa tunajenga zile nini hizo branching. Lakini reli ya kati itakuwa imeshaisha. Kazi yangu kubwa sasa wakati wa sasa hivi mpaka tunategemea unaweza ujenzi wote kumalizika mpaka 2026 ni kutafuta mizigo masoko. Ni kweli tuna feasibility study inaonekana, lakini lazima tufanye marketing. Big time. Lazima tukutane na makampuni makubwa. Lazima tuzungumze, tuende DRC, tuende Uganda, tuende tuzungumze, tell the stories kwamba nao badala ya mzigo unachukua siku 20 au siku juma zima au siku 14, tunaweza tukachukua mzigo wako hapa ndani ya masaa 48 huko Kampala. That's the story. Na tunaweza tuka cut down cost by maybe 30-40% ya gharama zako. Hizo ndio story natakiwa tuanze kuifanya. Kwa hiyo reli ni mizigo.
Ni mizigo. Hapo
Lakini discussion kubwa kwenye abiria, like which is okay.
Na hapo, of course,
I can understand, lakini watu wako exactly kwenye abiria.
Na katika swala la mizigo, Uliwahi kusema treni moja itakuwa ina uwezo wa kubeba takriban tani 10,000 ambayo ni sawa kama na malori 500.
Abiria sio sehemu ambayo tutatengeneza pesa. Yes.
Hii bado ipo ama mpango ndio hivi hivi?
Yes, of course.
Na imekuwepo na hofu ya pengine watu kupoteza ajira zao, mfano madereva.
Oh, okay. No, you see, unajua ni kitu kimoja ambacho ni I don't know, na ndio kitu ambacho vile vile ni kazi ambayo tunayo na wenzangu mbele kuelimisha wenzetu. Kwa sababu unajua jambo likizungumzwa sana linaonekana kama lina ukweli vile. Reli actually nayo inakuja kuleta neema kwenye watu wenye malori. Tunachosema nini sisi ni kwamba wewe kama una mzigo wako unapeleka Rwanda, sasa unatoza labda kupeleka Rwanda labda shilingi dola 4,200 au 3,800. Labda kutoka poti ya Dar es Salaam kwenda Isaka labda dola 2,200. Sisi mzigo unaweza kuchukulia kwa dola 1,000 labda 400. Katika 2,200 maana kuna umesave dola 800. Ni pesa ambayo ulikuwa uipati, ilikuwa ni gharama, yani gharama hiyo nini, mafuta, kulipa mafundi nini.
Lakini pia mtu atakuwa na haja ya kwenda kupanga foleni bandari.
Yes.
Sio.
Sasa hiyo advantage nyingine. Sasa tunachosema ni kwamba kama umesave dola 800 usiweke zote mfukoni. Kwa sababu tunachotaka ni kwamba reli hii inatakiwa inufaishe Watanzania wote. Kwa tunataka kwa mfano kama katika dola 800 chukua dola 300. 500 peleka kwa mlaji wa mwisho. Maana yake ni nini? Ukichukua kwa mfano mfuko wa simenti kwa Dar es Salaam unauza dola 16, 17 au 18 sijui kutegemea na sehemu. Lakini mfuko wa simenti kwa Kigoma unauzwa 26,000. Kwa tukiwa na usafiri mzuri, reliable na tukajipanga vizuri, maana yake unaweza kukuta kama mfuko wa simenti badala ya kuuza kwa Dar es Salaam unaweza kukuta unatofautisha kwa shilingi 2,000 tu au 1,500, ambayo itakuwa na impact kubwa kwa wananchi. Kama mtu alikuwa ananunua mfuko kwa shilingi 27,000, leo hii anaanza kununua kwa shilingi 20,000 au kwa shilingi 19,500. Ili na impact straight kwa watu. Watu wata afford kujenga nyumba nzuri zaidi, living standard itaongezeka. Hicho ndio tunachokitaka. Kwa hiyo kwa maana watu wa malori sisi hatujaja kuwachukulia mzigo. Unaweza bado ukasafirisha mzigo wako sasa badala ya kuvuruga barabara yetu, unatufanyia maintenance, ajali nini, Weka lori lako foleni, weka lori lako Isaka.
Foleni.
Sisi tutakuchukulia mzigo wako, ikishafika Isaka utachukua nini, tutafaulisha, tutaingiza kwenye gari lako, nenda Kigali. Gari lako litadumu zaidi, utatengeneza pesa nyingi zaidi kuliko mwanzo. Na kitu kimoja kwa Tanzania nataka ambao wananiangalia wafikirie tu, Scania zinatoka wapi? Mara nyingi Scania tunapata mtumba. Lakini hiyo mtumba inatoka wapi?
Nje.
Nje wapi? Uingereza most likely. Lakini Uingereza ndio wenye reli ambayo iko imara sana. Au haya magari mengi ambayo tunaona ni ya Kichina. Wachina ndio wana reli ambayo ni imara sana. Why? Kwa nini wanaweza kusurvive wawili? Kwa sababu kuna complement each other. Tunahitajiana. Kuna mahala ambapo treni haiwezi kufika na kuna economics. Kilomita zote zaidi ya chini ya 200 ni truck. Above unapofika 400 economics za transport ni reli. Ukienda nje ya hapo unatumia truck, Zinazalisha gharama kwenye uchumi.
gharama zaidi.
Ni kama vile mtu anasema nini, cannibalization, unajila mwenyewe. Yaani haizalishi value. Unapokuwa na unabruza gari kilomita 1000, 2000. Wanaweza kafikiri watu wachache wenye malori wakafikiri wana neema sana. Lakini unajua katika nchi hakuna neema ya mtu mmoja.
Yaani wewe huwezi ukawa hapo unakula, watu wengine wanakuangalia wana njaa. No way. Kwa hiyo tunatakiwa, kwa maana nyingine tunachosema ni kwamba reli itasaidia kuspread ile benefit ya nchi kwa watu wengi zaidi.
Kwa upande wa mizigo. Mkurugenzi, umegusia kwa upande wa mizigo na ukasema hapa kabisa kwamba ukijaribu kuzitazama hizi biashara mbili za TRC kwa maana upande wa abiria na mizigo, upande wa mizigo ndiko ambako pengine kunaweza kuwa kunaendesha TRC kwa kiasi kikubwa kutokana na shughuli ambazo umezizungumzia hapa.
Yes, exactly.
Tuje pengine kidogo kwa upande wa abiria kidogo tuguse huku. Umegusia hapa kwamba ukienda pengine mataifa mengine kwa sababu hii ni huduma, ni kama mtu anakuwa anachangia kwa sababu gharama halisi ukiconvert pengine inaweza ikawa inazidi hiyo. Mataifa mengine ukijaribu kuangalia kama umegusia hapo kwamba wanafanya subsidy ili kwa walau kupunguza nauli na nini. Kwa hiyo treni za abiria ndo zinakuwa bei chini zaidi kuliko za mizigo. Pengine ukijaribu kuangalia, huoni kama pengine kuna namna ambayo mnaweza labda mka push push kidogo?
I'm not very sure. Unajua mimi bahati sasa ni bahati nzuri au bahati mbaya, nimeishi nje ya Tanzania kufanya kazi kwa almost for 10 years. Nchi za Ulaya. Usafiri wa reli kwa mfano ukiangalia kwa mfano Uingereza. Huko kidogo bei zake zimenona kidogo.
Kwa abiria.
Lakini kwa abiria, lakini kwa sababu purchasing power vile vile ni tofauti. Lazima uangalie kwamba purchasing power ya community ikoje. Ticket hata nchi zingine yani unakuta like, kuna wanafanya wana variation kwamba mtu anayesafiri asubuhi sana unaweza kukuta price zake tofauti, hata tiketi ya saa 4 inakuwa tofauti, saa 6 inakuwa tofauti. Kwa usafiri wa reli sio kama ni very cheap. Ni usafiri ambao kidogo na lakini nategemea na nchi. Hatuwezi kusema kwamba mazingira ya Uingereza au mazingira ya Denmark Au ya Sweden ukayaleta hapa, haiwezekani.
applicable hapa.
Lakini obvious ni kwamba kuna serikali huwa zina subsidies kwenye abiria kwa sababu ni service.
Nyinyi mnapata
Ukienda kwa mfano Japan, sasa serikali inaweza kusubsidize kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano sasa tunajengewa nini? Serikali inatoa pesa, tunajenga kwenye nini? Tunajenga infrastructure. Tofauti na kwamba ingekuwa kama ni mtu binafsi au matrilioni 16 unawekeza, ingekuwa the way you look is different. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapokuwa na open access, kwa maana wewe au Hilda hapo ukawa na uwezo wa kununua kichwa chako cha treni na mabehewa, utakuja kuendesha, tutakutoza concession fee kidogo kwa ajili ya kupitisha kwenye njia. Concession fee haiko kama ungeload gharama zote za infrastructure. Kwa hiyo ni serikali inaingilia kati ina namna yake ya kusubsidize. Inaweza isikupe mapesa mengi, lakini kwa maana ya kwamba vitu inavyofanya kwenye infrastructure ina vile vile kitu kingine. Kwa mfano watu wa reli, tuna mfuko mmoja unaitwa Railway Infrastructure Fund, mfuko wa reli. Kuna mfuko wa barabara, kuna mfuko wa maji vijijini. Hizo kuna wanatoza, kuna kodi kiasi fulani pesa wanatoza, badala ya kupeleka kwenye mfuko mkuu wanapeleka kwa ajili yako. Hiyo ni zote hizi zina subsidize reli kuifanya kwamba reli iweze kusaidia wananchi zaidi au iwe reli ya wananchi zaidi kuliko kusema ni reli ya serikali au reli ya watu matajiri.
Kumbe uwekezaji pia binafsi unaruhusiwa katika reli zetu hizi.
uwekezaji binafsi. Sheria sasa hivi wanaifanyia kazi, ilibidi ilikuwa wizara ilikuwa ipeleke mwezi wa 11, lakini kuna vitu vilitokea technicalities, lakini bunge linalofuatia to the best of knowledge I have watapeleka mswada huu ambao utaruhusu watu binafsi kuweza kuendesha train, lakini kwa utaratibu mzuri.
Naam.
Yes.
Vipi kuhusiana na ulinzi wa miundombinu hii ambayo kwa sasa inajengwa na nguvu nyingi imeelekezwa huko? Ulinzi wake pale ambapo treni itaanza kupita na hata kabla wakati huu wa sasa.
Yeah, sasa sisi kama taasisi tumejipanga. Ukiangalia vituo vyetu vyote ambavyo tumejenga huko njiani, kila kituo unachokiona cha reli kuna kituo cha polisi ndani na maaskari watakuwepo kote kule. Tutaweka mazingira ya kwamba kwa sababu tuna service road kwa ajili ya kufanya patrol wakati wote, lakini vivyo along the way kila baada ya kilomita kadhaa tutakuwa na nyumba. Kuna maeneo ambayo tuna tena tunajua ina high risk, tutakuwa na nyumba za wafanyakazi watakuwa wanaishi maeneo hayo. Lakini ujue juhudi zote hizi na vyombo vyetu vya usalama, unaona kuna wakati CDF alitutembelea yule aliyepita, na naamini kwamba hata sasa hivi tuna mawasiliano naye vizuri sana tu. Wakuu wetu wa vyombo vya usalama IGP kuna wakati tulimwona alikuja, lakini hata wakuu wote wa vyombo vya usalama tuna mahusiano mazuri sana, wanajua kuna development nzuri na kuna baadhi ya watu ambao tuko tunashirikiana katika ujenzi. Kwa hiyo wenyewe wanajiandaa kivyao, nisingeenda kuwazungumzia wao.
Lakini ujue mlinzi wa kweli kabisa kwa reli ni mwananchi. Kwa sababu wananchi wako all over the place. Kwa hiyo wananchi, na ndio kitu ambacho tunajaribu kukifanya kusensitize, huwa tunapita kampeni, tunashirikiana na wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini vyombo vyetu vya usalama tunashirikiana nao, lakini vile wenye viti katika vijiji vyetu tunakopita tunafanya mikutano na wananchi kuwaelezea kwamba hii ni reli ya kwenu. Hama pesa yanayokopwa sasa hivi na hii reli ujue itaishi miaka 100, pengine miaka 50 inayokuja tutakuwa tunalipa deni. Kwa hiyo ni reli ya kwetu na faida yake itakuwa ni kwa watu wote. Kwa hiyo watu kuiona hivyo, na tunajitahidi sana, tunajenga mashule, tunatoa huduma za kijamii, tunajenga misikiti, tunajenga makanisa. Hiyo ni katika watu waione kwamba hii ni ya kwetu.
Ni ya kwetu.
Ya kwa ni katika hali ya kuhakikisha kwamba tuna huo ulinzi huo.
Na katika kulinda huko pengine kuna miongozo yoyote mnawapatia wahusika ambao wanahusika kwenye kulinda SGR? Maana kuna matukio hivi karibuni kwamba pengine wakati fulani wamekuwa wakitumia nguvu kubwa zaidi kwenye kudeal na ulinzi huo dhidi ya wananchi ambao wanazunguka hayo maeneo, kama utakuwa umepata hizi taarifa pengine.
Ya, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua swala la ulinzi ni professional, na ndio maana tuna jeshi la nini. Na tunapokuwa tunafanya hizi kampeni zetu hizi tunakuwa na vyombo vya usalama. Kwa hiyo jambo ambalo ni taratibu na natural law ni kwamba mtu atakiwa kujichukulia nini sheria mkononi. Regardless, na ndio maana tuna vyombo vyetu, tuna mahakama, ni muhimu sana hicho. Na naamini kwamba huwa ni kitu ambacho kinahubiriwa kwa watu kama kuna tatizo limeonekana, the best thing you can do ni kuripoti. Alafu kuna utaratibu badala ya kujichukulia sheria mkononi kwamba sasa hii ni reli yetu, huu tumemwona, kwa tunamaliza naye hapa hapa.
Sheria mkononi.
Kwa ni kitu ambacho kuna vyombo vyetu vina kila tunapopata opportunity kuwaelimisha wananchi. Yeah.
Ukijaribu kuangalia miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi sasa yanatazamwa sana ni namna ambavyo watu wanasubiri kwa hamu kweli kweli huu usafiri na kila mmoja.
Sasa ya abiria. Nilikuwa na kwa nini hamniulizi ya mizigo? Nilikuwa nafikiri mbona mabehewa ya mizigo hatujaona, mnaleta tu mabehewa ya abiria.
Si ndio maana tunauliza.
Lakini watu wako kwenye abiria tu ndio.
Lakini tuliuliza hapo ukasema mipango.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunauliza yote kwa pamoja. Sasa hivi watu wanasubiri kwa hamu kweli kweli, na umezungumza hapo kwamba itakuwa inatolewa kwa madaraja.
Ndio. Ndio.
Pengine sasa kuna haya maeneo ambayo of course baadhi yameainishwa, lakini pengine watu watafurahi zaidi pengine wakisikia kutoka kwako na pengine ukitolewa maelekezo.
Yeah.
Safari zitaanza za wapi na wapi, japo zitaanza hapa mpaka Morogoro, baada ya hapo awamu ya pili mpaka Dodoma itafika, lakini namna ambavyo zitakuwa na ratiba. Kwa hiyo sababu za kwanza zimekuja 14, kuna zingine zitakuja. Itakuwa ni kama ilivyo sasa hivi, kwa maana ya kwamba kuna muda huu labda pengine kwa mfano sasa hivi kuna si kila siku tafanya treni itatoka hapa itaenda Kigoma, pengine kutakuwa kuna hiyo mida, kwa maana ya kwamba ukienda asubuhi huwezi kupata mpaka mchana, au zitakuwa zinaondoka kwa mida, kwa maana kwamba saa moja inaondoka nyingine, labda kila top of the hour, yani zitakuwa zina mfululizo gani?
Yes. Yeah. Tulivyojipanga kutegemea na demand itakavyokuwa. Lakini tunaamini kwamba kwa namna ilivyo, samahani kidogo ninywe maji.
Naam.
Haina shida.
Kwa namna ilivyo, unajua unapozungumzia masaa mawili na nusu au masaa mawili na dakika 40 huko Dodoma, tunategemea tutakuwa na info kubwa sana watu kutaka kutumia treni. Kwa hiyo tutajipanga in such a way kwamba kadri demand inavyokuwa, tutakuwa na treni ambazo unaweza kukuta inaondoka saa 11. Kwa watu ambao pengine wanataka juma weekend ile, labda mtu yuko Dodoma anachukua treni siku ya Ijumaa anakuja Dar es Salaam, hata familia bado iko Dar es Salaam. Kwa hiyo atataka siku ya Jumatatu awahi Dodoma. Kwa hiyo ukitoka treni ya saa 11 saa 2 huko Dodoma anaweza kaingia kazini. Kwa hiyo tutajipanga kwa namna hiyo, kuta treni ambazo tunaweza tukawa tunaondoka baada ya saa moja, baada ya kwa hiyo demand inaweza ku create hicho kitu, lakini sisi kwa maana ya vichwa ndio maana kuambia kwamba tumeleta vichwa vya kuanza navyo, vya kuanza navyo.
Vya kuanza navyo.
Kwa sababu kuna mtu anasema mbona mmeleta vichwa vingi sana? Vichwa hivi ni vichache sana. Tutakapokuwa tumefika Mwanza, tumefika Kigoma, tutaongeza vingine. Na ndio maana mpaka tunaona kuna room ya private sector kuweza kuingia na wakafanya uendeshaji. Kwa hiyo tumejipanga kwa maana ya kwamba hatutaendesha kama ya sasa hivi. Kwamba ikiondoka leo moja huioni tena mpaka kesho yake au baada ya siku
Mpaka irudi.
Au mtu amefika anaambiwa asubiri mpaka saa 4 au saa 5.
mbili, hapana. Tutakuwa na kila siku na hapana, tutakuwa na kila siku na kadri demand inavyokuwa tunaweza tukua tunatoa treni moja, pengine hata baada ya saa moja treni moja inatoka. Yeah.
Especially kwa hizi za EMU. Unapozungumzia regional kwenda Morogoro kwenda Dodoma, tunazo nyingi za kutosha.
Hizo EMU kama naziona kwenye vichwa vya watu wanazisubiri kwa
Mkurugenzi, tunazungumza kuhusiana na treni ya umeme, lakini hali yetu ya umeme bado. Mfano sasa tuko kwenye mgao baadhi yetu.
Unakwama kama kwenye lifti.
Maswali ni mengi kuhusiana na hivyo. Makubaliano hapa yakoje hususan uendeshaji wa treni za umeme na hali yetu ya umeme nchini?
Yeah. Kuna kitu kimoja tumekifanya tofauti na najua pengine wananchi kwa sababu unajua unafikiria kile ambacho unakijua. Lakini tuna kitu kimoja ambacho tukifanya tofauti sana katika reli yetu hii. Ukipita kule kuna transmission line ambayo inajengwa tofauti kabisa.
tofauti na matumizi ambayo tunatumia
Yani itakuwa ile ni kwa ajili ya reli tu. Kwa sababu mkichanganya maana yake ni kwamba ukipata hata hitilafu hapa balbu moja hapa, maana yake na sisi tunakosa umeme, sisi ingekuwa sio train tena. Kwa hiyo tumejenga transmission ambayo ni very expensive na tunaishukuru sana serikali kwa hilo. Transmission line hii hatuingiliani na mtu yoyote, ni kwa ajili ya treni tu. Na hii transmission line inaunganishwa na main grid. Main grid, yani grid ya taifa. Maana yake nini? Grid ya taifa ndio umeme wote unapelekwa pale, kama ni wa maji, wa gesi, wote, aina yote, kama mtu anazalisha wa kwake hapo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba TRC njia pekee ambayo tunaweza tukakosa umeme ni kwamba nchi nzima haina umeme. Hakuna tena, achana na mgao, yani kwamba nchi nzima hakuna cha mgao, umeme hamna nchi nzima. Ndio sisi tunaweza tusiwe na
Lakini TRC itakuwa ni special case kwenye umeme,
Yes, so long kwamba hapa
umeme hawezi kukatika kirahisi, si ndio?
Yani haiwezi kukatika tu kwa sababu ni kwamba unless kama sisi tuna tatizo kwenye transmission ya kwetu ya TRC. Lakini kwa maana kwamba ya mgao huu hatuwezi, kwa sababu mpaka nchi yote iko giza. Hiyo na sisi tutakuwa tuna umeme. Lakini kama tuseme hapa Dar es Salaam hawana umeme lakini Dodoma wana umeme, sisi tutakuwa na umeme. Kama Dodoma hawana umeme, Dar es Salaam wana umeme au Mwanza wana umeme, sisi tutakuwa na umeme. Na sidhani kama sasa nisiwezi kuzungumzia TANESCO. Wangekuwepo TANESCO mkauliza hivi imesha kutokea kwamba nchi nzima haina umeme.
Kwa hivyo maharage chande hapa
Maharage chande sasa sio msemaji wa maharage chande tena. Lakini ninavyojua to the best of knowledge ni kwamba ni ngumu sana kwamba nchi yote ikawa haina umeme. Lakini hivi tumejiandaa ni kwamba ni kesi kabisa Western Rail imeshatokea hiyo, tuna treni zetu za diesel. Sio kwamba eti kwa sababu ni ya umeme ya diesel haziwezi kupita, pana. Kwenye shunting tutakuwa tunatumia shunting labda kuingia bandarini, kwenye marshalling yard zetu, kwa sababu treni za umeme ni kidogo ni hatari, huwezi kwenye marshalling kutumia. Kwa hiyo zitakuwa na diesel engine ambao kama Western Rail tunaweza kama treni yetu imesimama njiani hakuna umeme nchi nzima, tunaweza kwenda kupull hiyo tukapeleka next station na watu wakawa na amani kabisa. Lakini hatutegemei kama tutafika huko.
Nimeona juzi umepeleka vijana wako Korea Kusini wapate mafunzo kidogo kwa ajili ya kuendesha shirika. Mlilenga nini hasa na pengine ndo maandalizi yenyewe ya standard gauge au la?
Yaani maandalizi, in fact labda kwa sababu watu tumewatangaza sana, lakini hata kabla ya hapo tuna vijana wengi ambao walikuwa wameenda, kuna wengine wameenda akarudi. Wa long term, wengine wanafanya masters mambo ya railway tu, kuna wengine wanafanya short course. Kwa hao wameenda kwa miezi mitano kwa sababu ya part ya preparation ya maandalizi. Korea Railway ndio tuliingia nao mkataba na mliona mbele ya rais tulisaini mwezi Juni mwaka huu kwa ajili ya kusaidiana katika capacity building. Kwa maana ni kwamba katika vitengo mbalimbali tutakuwa nao. Tunao hapa sasa hivi ma engineer, technicians na wataalamu kutoka Korea Railway. Ambao sehemu ya kupeleka wataalamu ni sehemu ya makubaliano ya mkataba huo. Tutakuwa na bachi ya kwanza, tutapeleka bachi ya pili, tutapeleka bachi ya tatu. Ili kujenga capacity, kwa sababu sisi tofauti na nchi nyingine tunataka sisi wenyewe tuendeshe. Lakini at the same time tuwajengee uwezo vijana wetu wa kuweza kunini kuendesha. Kwa hiyo kama tunasema dada, tunazungumzia mtu wa traffic, atakuwa na mtu wa traffic wa Korea au wawili au mmoja ambao wanafanya naye kazi for the next 3 years.
Okay.
Yes, kwa watakuwa front wao, lakini vile kutakuwa na mtu ambaye anawatrain. In case kinapokuwa mambo yanapokuwa magumu anaweza ka step up, kwa sababu sio watu consultants, ni watu ambao wametoka kwenye shirika la reli kabisa, wamekuja huko.
Yani
Na hata hawa tuliowapeleka hawa ni kama it's not really training, ni kama attachment. Kwa sababu wametoka katika vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo watakuwa attached kule ndani ya shirika la reli, watakuwa wanafanya kazi really kazi. Anaingia kazini asubuhi mpaka jioni kama mfanyakazi wa shirika la reli. Baada ya miezi 5 atakuwa vizuri. Unajua kitu kimoja ambacho tuna advantage moja, Concept ya reli ni ile ile. Yani tusidharau kwamba MGR experience yetu tukaitoa. Ni ile ile. Tofauti ni kwamba hii inatumia umeme, ina speed kubwa. Kwa hata hiyo level ya thinking ya risk inakuwa una elevate kidogo, inakuwa ni kubwa. Lakini concept ni ile, unapozungumza points zipo zile zile, commercialing tuna marshal, hata treni ya zamani tuna marshal, rules za kwenye station ni zile zile. Kwa hiyo sio kwamba wanakuwa empty, kwamba hawajui chochote, no. Wanajua, lakini nao sasa kutokana na technology, kwa mfano signaling yetu itakuwa ni high tech. Sasa lazima wajifunze. Speed itakuwa ni speed hali ya juu. Kwa hata even thinking perception ya risk inabadilika. Impact yake ikitokea hatuwezi tena kuafford kuwa na human error kwa kiasi kikubwa. So impact kama speed ni kubwa ikitokea ajali, impact yake ni kubwa zaidi. Kwa ndio vitu ambavyo tunataka tupate ile nini culture thinking, wanaita nini ile attitude. Kwa sababu attitude wakati mwingine attitude ni mbovu tu. Yeah. Yani tuweze kuleni wenzetu hivi vitu yeah, how did they think, their culture, working culture, attitude yao ikoje?
Wanafanyaje wenyewe?
That's really tunachokitaka.
Na wanasema kwa kukaa karibu na mtu utajifunza mengi zaidi kuliko kujifunza hivi kawaida.
Yes, exactly,
Pengine naona muda umekimbia kweli kweli. Pengine kwa kumaliza hili japo halihusiani sana na hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa cha SGR. Una vijana wako pale unawalea vizuri sana na umekuwa ukiwakuza vizuri. Wengine wanaenda kwenye training huko na yote hayo ni faida za kuwa unajua training hizi zinatokea na hizi pengine fellowship na nini. Kama bosi wako pia naye anakuwa si mtu wa mjanja mjanja sana, inakuwa ngumu kuzipata. Unafanya kitu kizuri. Kijana wako Afumwisye vipi? Na nili yake bado inaendelea? Shauri lake Afumwisye yule ambaye aliposti kitu gani yule?
Afumwisye yupo? Okay. Sasa unajua kitu kimoja ambacho Watanzania ili trend sana. Wafanyakazi wa nini, watumishi serikali, sisi ni watumishi.
Watumishi wa umma.
Watumishi tutakuwa na miko yetu. Ni kitu muhimu sana. Unajua kila game ina rule zake. Lazima uzijue. Ukiingia kwenye mpira wana sheria zao, ukiingia kwenye netball wana sheria zao, ukiingia kwenye nini kuna sheria zao.
17.
Sasa na bahati mbaya sana ukikiuka sheria kuna rule zingine za take over. Yaani kama vile unajua mtu akijirusha kutoka juu unaweza kumuomba Mungu sana, lakini kuna gravity force lazima kupull kuja chini, Lazima ufike chini.
Kwenda chini.
Sasa Mungu anaweza kukusaidia hapo chini usife. Kwa hiyo mimi sasa mambo ya nani ya Afumwisye ni kwamba imesha take over kitu kingine kabisa kwamba kuna utaratibu. Nafikiri kuna mliona kwenye barua zile, unajua wafanyakazi wanakuwa na haki, kuna haki zao. Kwamba mtu kisha tokea hivi unaambiwa unaweza kufanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ita depend yeye zaidi kuliko mimi.
Lakini kwa sasa hayupo maana yake TRC.
Navyozungumza. Kwa sasa hivi as far as I know mpaka hii asubuhi sijamuona. Yes. Unless kama nataka kunipa taarifa tofauti.
Asante sana mkurugenzi.
Nataka nijue maana vijana wako unaishi nao kila siku.
Sisi kwetu
Afu Afumwisye vipi?
Au umenipeleka taratibu huko.
tumemaliza. Lakini tunashukuru sana.
Sasa ndio, asante.
Pengine kabla ya kuaga tukupe fursa ya kuzungumza na wananchi kuhusiana pia na mipango ya TRC kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah, kitu kimoja ambacho naweza nikazungumza kwa wananchi. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa effort zote anazozifanya hizi kuhakikisha tu sio tu kazi inaendelea, kwa sababu sema nitaendeleza yale niliyoyakuta, lakini nitaanza na vingine vipya. Sasa miaka miwili ni kwamba ni hatari kabisa, yaani ni kwamba mnakimbizana. Na mimi kama mtendaji akanifeel it kwamba ni lazima nikimbie. Wakati mwingine watu wananiambia unapata wakati gani muda wa kulala, lakini kitu kizuri sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mchana.
Watanzania unajua wakati mwingine naweza kwa sababu tunayazungumza tu kwenye TV wakaona kwamba ni mepesi sana haya. Ujenzi wetu wa reli sasa hivi kufika tu Mwanza tunahitaji trilioni 16.7. Mkataba ninaowaambia sasa tunaenda kusaini hivi wakati wote kuanzia sasa hivi utakuwa almost zaidi ya trilioni 20 na. Nikitaka kuambia kwamba hii ina ukubwa kiasi gani, ni kwamba tungekuwa tunasema tunajenga barabara, tungejenga barabara sio chini ya kilomita 20,000 na maana yake tunge connect wilaya pengine mpaka na tarafa.
Maeneo mengi sana.
Nchi yetu tangia tupate uhuru mpaka sasa hivi nafikiri statistic tumejenga hapa kilomita 12,000. Kwa hiyo unaweza kuona sacrifice tulionao kama kubwa kwa taifa, lakini reli ni muhimu sana kwa taifa. Kama tunataka kujipambanua tu na viwanda, tufanye transformation. Ndugu yangu Bashi, kuna wakati Mheshimiwa Waziri anazungumza transformation ya kilimo haiwezi kutokea bila ya kuwa na reliable transport.
Ya kilimo.
Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya, kwa sababu ni kitu ambacho anakifanya ambacho kitakuwa na impact kwa miaka 100 inayokuja. Na ni jambo ambalo sasa mtandao, lakini jambo la kushukuru, najua ni binadamu kama sisi, kwamba kitu kinachofanyika sisi kama taifa lazima tuwe nyuma yake, kwamba tunaona kazi unayofanya na sisi tuko nyuma yako. Hiyo la kwanza. La pili, umezungumzia mambo ya usalama wa miundo yetu, miundombinu. Hii ni reli ya kwetu, ama pesa yote yanayowekezwa ni mapesa ya kwetu wananchi kama serikali. Kwa mlinzi wa kwanza wa reli ni mwananchi. Ukisema kwamba ni reli ya serikali au reli ya TRC, sasa hiyo nini? Kwa walinzi wa kwanza tuwe sisi wananchi, na ni kitu ambacho ni muhimu sana. Wingi wetu hawezi kutushinda wachache, kwa sababu waharibifu ni watu wachache sana Na wananchi kila eneo wapo.
na wananchi kila eneo wapo.
Kwa tukiwa na hiyo attitude ya kwamba hii ni reli yetu kwa ajili ya taifa yetu, kwa ajili ya kizazi kinachokuja, reli tuliorisishwa sasa hivi na miaka zaidi ya 150, na sisi tungependa watu 100 miaka 150 wasimulie kukuwa na kizazi fulani kilijenga reli na tukakulisisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi tukashikamana katika hili. Swala la mwisho, shirika la reli, nataka kuhakikisha tu wananchi tuko imara sana sana tu. Hii vitu vingine mambo ya mtandao, kazi yetu ndio hiyo. Watu wana haki ya kuuliza. Kazi yetu kama watendaji ni kutoa maelezo, sio kujibu. Utumishi na vivyo tuna miko yetu, uwezo ukaja hapa kwanza kumjibu mtu, lakini unaweza ukatoa maelezo. Watu ambao ni genuine wanataka kuelewa, naamini ambao ndio asilimia kubwa zaidi wataelewa. Kuna wengine ambao unajua hata ukisema hivi wasema ah, unajua hebu subiri kwanza, alisemaje pale? Si unaona? Sasa wala huwezi kushindana nao. Kwa hiyo wananchi wawe na amani kabisa kwamba shirika lao tuko imara, ujenzi tunaendelea nao vizuri, reli ya SGR itaanza kazi, tumetoka mbali, tunakoenda ni kufupi sana.
Lakini mwakani ni given.
Mwakani tunaanza, there is no way, yani hakuna alternative.
Asante sana mkurugenzi, shukrani sana. Pengine tu kwa kumalizia, kombe la dunia linaendelea mkurugenzi.
Hivi unashabikia timu gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa nashabikia timu ya Afrika. Timu ya Afrika. Sasa zilitolewa Senegal nini, lakini baki kuna Morocco, maana naambiwa tena yenyewe sio ya Afrika, inanichanganya. Lakini sisi tunajua ni Afrika, tupo tu, yes. Timu ya pili nilikuwa nashabikia sasa kwa sababu nakuwa bias na England kwa sababu nimekaa muda mrefu pale. Na yenyewe katolewa. Kwa hiyo let's hope kwamba leo Morocco watafanya vizuri.
Morocco watafanya vizuri.
Yes,
kwa mantiki hiyo wewe ni Morocco leo.
Yes, mimi ni Morocco.
Unamuona Messi akibeba World Cup?
Ile timu unajua kwa mchezo wa jana nilivyouona, unajua Croatia ni technically ni timu nzuri sana. Kupigwa goli tatu kwa imesimama inakuwa ni shughuli. Ila kama France inaweza ka cross over ikaenda kwenye final, nafikiri inaweza kuwa 50-50.
Finali itakuwa 50-50.
Yes, 50-50.
Yaani finali ikiwa Argentina.
Yes, lakini ikiwa finali labda Morocco, nafikiri Argentina watakuwa naomba Morocco ndio ipite.
Asante sana mkurugenzi, shukrani sana na tunakushukuru sana sana. Karibu tena wakati mwingine.
Shukrani sana.
Na